Kweli ole dunia, makao ya yule shetani. Baba ole dunia, makao ya yule shetani. Dunia ya ziki na mambo, mimi sitaishi dunia. Kweli dunia ya ziki na mambo, mimi sitaishi dunia. Kweli ole dunia, makao ya yule shetani. Baba ole dunia, makao ya yule shetani. Dunia ya ziki na mambo, mimi sitaishi dunia. Baba dunia ya ziki na mambo, mimi sitaishi dunia. Ah, dunia wewe,
Ole dunia mimi,
mimi sitaishi dunia tabu. Mungu nifariji moyo wangu, dunia maombolezo, sitaishi dunia. Ah, dunia wewe, ole dunia mimi.
Amen. Haleluya. Amen. Tunafika muda wetu na wakati wetu, kile tulichokuwa nasubiria naona kimetimilika. Ratiba iliyopo ni kwamba tutatoka hapa sie bote. Naona huyo alikuwa ni ndugu yetu wa kanisa na amefanya kazi kubwa ndani ya kanisa. Basi Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo tutatoka hapa sie bote, tunaenda moja kwa moja ku station yetu pale Beteli I1 karibu na Sensa. Sie bote baaminifu pamoja na bandugu wote tunaelekea pale kanisani karibu na makaburi tu. Pale ndo tunaenda kufanya ibada, itakuwa nje. Mambo yote yanafanyika pale, na kisha kutoka pale tunashuka moja kwa moja hadi kwa makaburi. Amen. Amen. Vivyo hivyo, unajua tangu alikuya alifikia ni kumonchwari.
Kwa hiyo inabidi afike kwanza pale, aingie mu mikono ya bergerie. Wazee wakimaliza huduma tunafanya ibada yetu pale, na kisha ibada ndo tunaelekea moja kwa moja. Kwa maana hiyo tayari mwalimu. Kwa maana hiyo baada ya wimbo mmoja wafupi hata kuple mbili tu, kisha na wapriera kwamba Mungu atutangulie kwetu kwa naenda, sie bote tutasimama, tunasaidiana ndugu yetu, tunaelekea moja kwa moja. Amen. No?
Vita vyetu si vya mwili.
Papa Kabamba bin Ngombwa Papias, msimamizi wa kanisa la Yesu Kristo katika mji wa Bukavu. Ni sherti utazame ni wapi ambapo sheria na imani inapoangukia, kusudi watu wapate kushikamana nayo na kupokea uzima wa milele.
Ninayo safari ya kwenda mbinguni, mbinguni kwa Baba. Ninayo safari ya kwenda mbinguni, mbinguni kwa Baba. Kuna vikwazo vinavyokwaza wengi na magogo inavyoangusha
Kunaonekana aina tatu ya safari. Kuna safari ya wana wa Israeli kutoka katika Misri kwenda Kanana wakiongozwa na Musa, na kuna safari ambao wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Kanana na kujielekeza katika Yordani kusudi wabatizwe na Yohane, na kuna safari ya mwisho ambao mwana wa pekee Yesu Kristo anachukua watu katika Yordani na kuwaingiza katika Yerusalema. Ni vema sana kila mmoja apate kwenda kutambua ni safari gani ambayo anapatikana ndani na ni wakati gani tunapatikana mundani.
Hakuna mwingine ila Yesu Mwokozi.
Mama Zawadi Emeti, Mama Opportune,
Ulevi,
Papa Lufungulo Baige Viki,
uzinzi, uongo
ni sherti mutazame visiki na magogo ambavyo vinaweza kuwatoa katika njia. Ninatamani ya kwamba
uzinzi, uongo na chuki, ni visiki na magogo. Kuna vikwazo vinavyokwaza wengi, na magogo inavyoangusha wengi.
oh, visiki oh, ni nani?
Awezaye kuviondoa vyote, hakuna mwingine ila Yesu Mwokozi.
Oh, ni nani?
Awezaye kuviondoa vyote, hakuna mwingine ila Yesu Mwokozi. Kuna vikwazo vinavyokwaza wengi, na magogo inavyoangusha wengi. Awezaye kuviondoa vyote, hakuna mwingine ila Yesu Mwokozi. Awezaye kuviondoa vyote, hakuna mwingine ila Yesu Mwokozi.
Na wakati tunapochunguza safari tatu, tufahamu kusema mwanzo wa kila safari kunapatikana mwiba. Hao wanaotoka katika Misri kwenda Kanana wanamwacha Farao katika nchi ya Misri, na mahali ambapo wanapojielekeza katika nchi ya Kanana, ninatambua ya kuwa watamkuta Mfilistini anayeitwa Goliati, naye unafanya kazi yake ndani ya Kanana. Na huku Yerusalema ambapo watu wanajielekeza kusudi wapate kupatana na Mungu. Kwa nini Yesu alitamani kutuma mitume katika Yerusalema, ijapokuwa pale Yerusalema kulimfadhaisha wakati alipotazama kwa mbali? Ni vema sana kufahamu wapi unatoka na wapi unapojielekeza.
Kama Kiswahili.
Leo ni mitoto yako nzima nafika sasa, usimwache na wako hapa hapa, usimwache.
Marehemu alikuwa kwa jina la William Mashaka. Alizaliwa Burundi tarehe 24 mwezi wa 8 1978.
Hey, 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 sumba sumba, hey.
Marehemu ni wa familia ya Babungwe Bashimsonga. Jina la baba aliitwa Sumbia Alphonse. Mama wa marehemu anaitwa Honorina Swedi wa familia ya Babungwe Bashi Milenge. Masomo ya kawaida ni kwamba marehemu alisoma, hakubahatika kupata diploma, alishia tu katikati, na akafanya mafunzo ya kawaida, mafunzo mengine mengine, masomo ya kawaida akamaliza. Kwa hiyo alifanya masomo ya, alijifunza kutengeneza mabomba haya, mabomba ya mijini mpaka ndani. Kwa hiyo alikuwa fundi wa mabomba pamoja na umeme. Marehemu alioa wake wawili, mmoja ambaye alikuwa ni Mkasai, huyo alizaa naye mtoto mmoja wa kiume, na akaoa mke wa pili ambaye ni Warundi wa Kirundi, akazaa naye watoto wawili, wote wanaume. Kwa hiyo kwa jumla marehemu ameacha watoto watatu hapa duniani. Magonjwa yaliyompeleka marehemu mpaka awepo hapa sasa hivi kwamba marehemu alipatwa na magonjwa kuanzia mwezi wa 9, tarehe 9 mwezi wa 7 2022, ambayo ni magonjwa yaliyomsumbua ni tumbo, alijihisi tumbo kuuma. Na baada ya kwenda hospitali akapimwa, akaonekana kwamba marehemu alikuwa na uvimbe tumboni. Na huo uvimbe umesababisha kupelekwa Dar es Salaam Muhimbili, ambapo alifanyiwa operation.
Nikitazama mateso na vilio
Basi baada ya kufanyiwa operation akarudishwa hapa kambini, alikaa muda mchache, ambapo alitakiwa arudishwe tena mwezi tarehe 30 mwezi wa 10, ndio alitakiwa tena arudishwe huko.
Baba, mateso na Nikitazama
Lakini sasa kulikuwa uzembe fulani uliofanyika hapo
sioni usalama, nikitazama
sijui ni uzembe au kulikuwa tatizo gani ambayo ikasababisha muda ukapita hakwenda. Sasa hali ikawa mbaya zaidi, akaenda akapelekwa sasa Bugando Mwanza, na kufika Mwanza tarehe 22 mwezi huu marehemu akatoweka hapa duniani.
mimi Baba,
Ni omulunge hicho ndio kwa kifupi kabisa ya marehemu.
Dunia wewe, ole dunia, mimi sitaishi dunia tabu, Mungu nifariji
Kwa hiyo betu ete familia twatenda nibo tuose uleano asa ole nsahau etini tusaula apa uliongeza ongeza watenda bila alokwa aitwa bila bu familia tatwatenda bila musaule itini tusaula twasaula asante
Dunia wewe, ole dunia, mimi sitaishi dunia tabu, Mungu nifariji moyo wangu, dunia
Okay. Na ililo familia twatenda nibo ililo badi matua umazishi tatosha otwelo mo ede uma mazishi ne ya moja kwa moja ojetu akasha.
Umomu dunia vilio muwatu, dunia maombolezo. Umomu dunia vikwazo muwatu,
Kwa hiyo totangu bakwanza ya oo oede obatu ya yojanda byangira, lakini ililo kwa kifupi ni ililo twamina wejetua ula ule ba ule nyetua tupa shiba gazaza ino ba ililo benu miomo.
vikwazo muwatu, dunia Umomu dunia machukizo muwatu, dunia
Haleluya. Haleluya. Hiyo ndiyo hotuba fupi ya marehemu. Najua hatuwezi kumaliza kusema maisha yote ya mtu. Lazima tuchukue huo mapointi. Tunaenda kukaribisha kijiji au serikali za mitaa kama zipo karibu.
dunia ya wenye mateso.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naongea kwa niaba ya kijiji cha Ede, nikiwa mimi kama mwenyekiti wa kijiji hicho. Inawezekana watu wengi wataona maiti inakuja hapa, wanaweza akasema anakuja kijiji gani? Ametoka kwenye kijiji cha ED, ndio kwenye alikuwa anaishi marehemu. Napenda kushukuru kwanza kanisa kwa kazi nzuri ambayo jana mliyafanya pale, huduma ambayo mliyafanya. Vile vile nashukuru familia kwa kazi ambayo mliifanya ya kutoa maiti Mwanza na kufikisha hapa kambini. Mungu awabariki sana. Vile vile sitasahau kushukuru wanakijiji cha Ede kwa sababu nimeona wengi wako hapa, ingawa ibada imekuja fanyiwa kanisani, Ingefanywa pale ED, watu wangekuwa wengi sana, lakini nimeona sura ni nyingi sana za watu wa ED. Mungu awabariki sana wana ED. Napenda kusema kitu kidogo tu. Marehemu huyo ambaye anaitwa Papa Willy, jina maarufu Baba Konso, tumeishi naye kwenye kijiji cha ED inawezekana ni miaka 5 bila tatizo yoyote, bila lalamiko la mtu fulani kufika kwenye mwenyekiti wa kijiji kwenda kutoa staka kwake au lawama yoyote. Tumeishi naye kwa hali nzuri. Tena mimi kama mwenyekiti wao, nikiwa kama jirani wake, hatuna naye tatizo.